Umiza ndani ya vifua vyetu, lakini huu ni mtihani Mwenyezi Mungu anatupa. Hajatudhulumu Mwenyezi Mungu, hajatutesa nyoyo zetu Mwenyezi Mungu, wala hajatufanyia vibaya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali Allah akatambua kwamba Maalim Seif Sharif Hamad hivi sasa maisha ya barzakh ndio kheri kwake kuliko maisha ya dunia. Inna lillahi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, katuacha pazuri kipenzi chetu, tumshukuru Allah, tumshukuru Mwenyezi Mungu, kaitengeneza jamii ya Wazanzibari. Wengi alipokubali serikali ya umoja wa kitaifa yalisemwa mengi mabaya maskini, lakini kumbe nafsi yake, umri wake umemalizika na nia yake ilikuwa njema kwa Wazanzibari. Angeondoka leo Maalim hajakubali maridhiano na umoja huu, leo ingekuwa yuko wapi? Subhanallah. Kwa kweli tushukuru Mwenyezi Mungu amempenda kuzidi. Tunaishi katika hii dunia, hatutaishi milele. Tunaishi kwa muda mfupi, kisha tutaondoka na tutakwenda kuulizwa kwa yale tuliyotenda, ikiwa mazuri, ikiwa mabaya. Mazuri aliyatenda Mwenyezi Mungu ampe kheri kwa matendo yake. Mazuri aliyofanya Mwenyezi Mungu leo atamsimamia mazuri yake kuwa nuru ndani ya kaburi. Inshallah itakuwa nyepesi safari yake, itakuwa nzuri safari yake. Allah amempa magonjwa akamweka kitandani kumtakasa na madhambi yake. Ya Rabbi, tunakuomba iwe umemtakasa Maalim na madhambi yake yote, umemsamehe makosa yake yote, umemfutia ya Rabbi madhambi yake yote. Pokee Maalim hali yako umemridhia Allah, na sisi utupe subra, tupe subra kuweza kupokea msiba huu, na sisi utupe mwisho mwema ya Rabbal Alamin, kama tulivyokuwa naye pamoja hapa duniani ya Rabbi, ukatukutanisha naye tena katika Jannatul Firdaus pamoja na Mtume Muhammad. Tusubiri, tushukuru, inshallah Mwenyezi Mungu atatulipa aliyokuwa mazuri zaidi. Allah atatupa mbadala uliokuwa bora zaidi. Allah atatupa nuru, itakuwa ndio mwanzo huu alioacha, itakuwa mwanzo mwema. Na inshallah Mwenyezi Mungu atafungua mazuri na kutia baraka nchi yetu na kutia baraka kizazi chetu. Mwenyezi Mungu atawapa subra wote watu wake, na sisi sote ni watu wake. Sote Mwenyezi Mungu atatupa subra katika msiba wetu huu mzito. Inshallah tutaweza kusubiri na Mwenyezi Mungu atatubadilisha badilisho uliokuwa mwema. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe kila mazuri na yeye ampe nuru na mazuri huku alikoelekea ya Rabbal Alamin. Inshallah Mwenyezi Mungu atuongoze na atupe mazuri. Tulie tukishukuru, tusilie tukikufuru. Tusimwache Ibilisi tukampa njia akatuzaini, tukaweza kusema maneno mabaya yatakuja kutuweka pabaya. Kila mtu ashukuru, kulia hakujakatazwa, lakini tulie tukishukuru, tusilie tukakufuru, tulie Kiislamu, tusilie kikafiri. Inshallah Mwenyezi Mungu atatupa kila zuri kwa rehema zake na utukufu wake. Nachukua fursa hii adhimu kumtakia radhi marehemu. Ikiwa kuna yoyote alimkosea kwa njia moja au nyingine, tumsamehe na tumpe radhi. Mwenyezi Mungu naye amsamehe na sisi tumsamehe. Inshallah kama kuna yoyote ana haki yake kwa marhum, basi inshallah afike ili kupata haki zake. Huu ni wajibu kutangaza kama Waislamu, lakini tupate mazingatio, tupate mazingatio na tutazame vipi Maalim Seif Sharif Hamad aliishi na watu katika hii dunia, ili na sisi tufuate nyendo zake. Kama hakuwa mwema, yasingelikuwa mapenzi yetu juu yake namna hii, lakini bila shaka aliyatanguliza mazuri, ndio maana Mwenyezi Mungu akajaza mapenzi ndani ya vifua vyetu. Inshallah mapenzi haya juu yetu na dua hizi tulizomwombea, Mwenyezi Mungu ajalie iwe nyepesi nzuri safari yake, na inshallah awe katika minal faizin birahmatika birahmatika birahmatika. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah. Allahumma salli wa